Anko, niko barabarani huku, kuna gari limeanguka.
Eh, uko wapi? Gari? Gari gani?
Gari la mikate bekali bekali hizi.
Basi ninavyokujua hapo ushakula mikate we.
Nile mkate bila kinywaji nikabe.
Kwa hiyo unafanyaje?
Nasubiria gari la soda lije lianguke hapa. Yalimtesa na babu, yakamtesa na bibi. Ah, kimuhemue mapenzi kimuhemue. Ah, kimuhemue mapenzi kimuhemue.
Bwakila. Bwakila.
Eh, niko studio na rekodi.
Nini sasa? Una rekodi nini Bwakila? Kuimba kwenyewe hujui. Tuulize sisi. Sisi ndo waimbaji bwana. Nasubiri nije huko kwa studio nikufunike.
Labda uje na turubai.
EFM Mwanza.
Bwakila.
Baba,
Afu upuuzi unaofanya ukiongea na mamako unamwambia sijui I miss you, unampenda. Mimi hujawahi kuniambia hivyo, unabagua.
kubagua vipi na kwa kweli mimi nampenda mama.
Kwa hiyo mimi na mamako unampenda nani?
Mama, nimekwambia mama.
Mamako ndo anakusomesha?
Ah ah.
Anayekusomesha nani?
Mwalimu.
Bwakila.
Eh, anko.
Hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Eh. Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule wewe?
Ah.
Ah, kati ya pesa na akili.
Ah.
Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa anko.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili mita nini?
Eh, makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini anko?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili?
Eh.
Ya. Ah, lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Eh, nimekuja na 500,000.
Ah, sasa.
Eh.
Nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2?
Hapana baby. Ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000.
Mi bana, hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mimi nipande basi prrr, barabarani pipi pwa mpaka Dar. Natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Sisi shida tufike Sauzi. Sio umepoteza wenyewe.
Kwani ndio unapenda kukatalia vitu ovyo? Aya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba, sema una hela.
Pumbavu. Mbona elewa?
Bwakila.
Eh, Bwakila, Bwakila, Bwakila. Anko.
Kwa hiyo umeona umefeli, umeamua kunitupia mitihani yako hapa umeondoka, si ndivyo?
Eh, kumbe nimefeli eti. Nimefeli eh?
Wewe unasema nini wewe? Wakati hisabati umefeli, Kiingereza umefeli, maarifa jamii umefeli. Hivi utakuja kufaulu somo gani wewe?
Achana na mitihani hiyo, futa. Chekiwa dini kwanza.
Dini ndio umefanya nini wakati dini ndio umevuruga kabisa? Sasa hii swali la 9 unaenda kukosaje?
Swali la 9?
Eh.
Hebu nichekie linasemaje? Nikubukulie hapa.
Nabii wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama ni nani?
Sasa hilo si nilipata ticha kanikosesha naye. Ah.
Umepata wapi bwana? Haya umejibu nini?
Nabii wa nini?
Wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama.
Tazani.
Nani?
Tazani.
Tazani ndio nani sasa?
Yule
Wanajibu magwe aya, wanajibu magwe wanajibu magwe aya, wanajibu magwe Hello, katika siku
haya, haya. Mkude. Unaonekana leo ni mtu mwenye furaha, unaimba imba tu.
Halo, oya, acha tumshukuru Mungu. Sikukuu ya kuta lazima tufurahi furahi katika kufurahia.
Kweli kabisa.
Sasa nguo za sikukuu vipi sasa?
Aha. Mkude, hivi na ukubwa wote huo na wewe unataka nguo za sikukuu?
Jamaa, mjini kwani hawauzi nguo za wakubwa?
Kani kabisa mwa Tanzania, karibia na DRC Congo, karibia na Kigoma Bujumbura. Trafiki akasababisha gari. Wewe weka hapa mjinga. Shusha kio. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, Diamond. Ayayaya. Hakuna wimbo ambao unaupenda kama ule ulioimba na Lava Lava. Baada ya kutoa wimbo na Babutale, achana na huo Tetema. Wa. Asante. Hii pesa itakusaidia katika shughuli zako. Hapana. Shughuli yangu, kazi yangu hainiruhusu kupokea rushwa. Basi chukua Diamond karanga. Ulifikiria nini kufanya biashara ya karanga na wewe msanii? Kwa nini usingeuza madawa ya kulevya? Hapana. Madawa ya kulevya haimaanishi kila msanii auze madawa. Ah, basi nashukuru, asante. Mungu akubariki kwa kunipa hili boksi. Mungu akujalie na kwa heri. Ufike salama unapokwenda.
Baba.
Baba. Hivyo shamfinya mtoto hivyo anaanza kujishaua.
Eti Mtoto huku.
nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Si ndo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto kwa kila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Misielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika. Ukiwa mdogo kwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha. Lakini haja paa sasa sijui imekuwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha haja paa.
Mama we.
Bwakila.
Anko.
Maisha ni magumu. Maisha yamebadilika sana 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 sana.
Naelewa. Najua. Afu natambua shakuwa mkubwa naona.
Kwa hiyo unapokuja na marafiki zako nyumbani, chunga sana kuhusu chakula.
Niwape chakula?
Wape chakula vipi Bwakila? Hapo ni stori tu. Kula waende wakale kwao.
Ya. Sasa hilo la kunielekeza anko nalo.
Kumbe unaelewa eh?
Juzi nimebatika chungu cha maji nataka nisonge ugali.
Aha.
Kajadula na rafiki zake hapa.
Ah.
Nilichomfanyia sijui kama ataweza kusahau mama mzazi.
Umemfanyaje?
Nimeipua maji, nimepoza, nimeenda kuoga.
Kuna hela zangu niliweka mezani ziko wapi?
Hela?
Kuna dola 300 ilikopo mezani.
Zile dola 300? Kuna mjinga kapita nje hapa tu, tunanunua pesa chakavu, hela za zamani buku. Nikaona shilingi 300 hizi na buku. Nimemuuzi akanipa buku hapa ninalo. Upo nyumbani? Mjomba. Anko. Mjomba. Ya, tanwaji si buku lako wewe.
Halo.
Niambie.
Ah. Kwambie nini? Kwanza nipe pole bwana.
Pole ya nini?
Jana mwenzio si nimelala kituo cha polisi.
Kisa nini?
We, si nilikwambia mimi naenda Morogoro mjini kwenye shughuli, shangazi anamtoa mwanae.
Yes.
Sasa bwana, watu shughuli we kunywa kunywa na wewe kunywa pombe lewa, tumelewa chakali.
Aha. Aha.
Haya, shughuli imeisha. Kila mtu arudi majumbani mwao.
Ikawaje?
We, nimekuja vizuri usiku.
Aha.
Uvu mpaka pale Masika, si unapajua?
Yes.
Pale siku na barabara mbili, moja inaenda huku wapi huku?
Boma Road.
Si nimeacha njia ya kwenda kulia.
Aha.
Nimekamata kushoto baada ya kuelekea Kionda.
Aha.
Nimekamata kushoto.
Boma Road.
We, moja kwa moja mpaka kituoni kituo cha polisi.
Ah.
Nimefika mpaka pale.
Ah.
Sasa naangalia vizuri, mbona nyumba ya shangazi haina umeme? Lakini nikajipa ujasiri, labda kaeka nilivyoenda kwenye shughuli. Sasa wale na walivyokuwa wapumbavu, na wauliza shangazi nimemkuta? Eti "Oh, yupo." Sasa cha kuja kushangaza, eti vua fulana. Utaratibu shangazi umeanza lini? Ukuna ukuvua boti, vua mkanda, maana nasikia kofi. Shangazi, toka lini umeanza kunipiga? Oh, samani, ingia ndani ukalale. Sasa shangazi naye kwa utani, shangazi. Nilipokuja kustuka, nasikia geti linafunguliwa. Kucho, kucho, kucho. Nyumba ya shangazi mbona geti kaeka lini huyu, mbona nyumba yake ya makuti? Alo, yani kama kustuka, ningestuka pale ujue. Ila ya pombe mbaya, ibilisi mbaya sana. Nimeingia kulala. Kila siku chumba nachoingia cha shangazi, nalaga peke yangu, labda aje mgeni. Mle bwana, nimekuta watu wengi sana. Nikajipa moyo, labda shughuli, hao wametangulia kuja kulala, wamechelewa kwenda makwao. Asubuhi nakuja kuamka. We, kuna watu wana sura mbaya jamani.